Anatufichulia siri ya WCB Diamond Platnumz pamoja na Davido Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambaye bila shaka alichoweza kukiandika nimeona baadhi wameweza kukiona na vitu kama hivyo. Nitakusomea hapa na nitakuwekea pia huo ujumbe ambao ameweza kuandika na utauona hapo. Nime screenshot kupitia ukurasa wake wa Snapchat na nitakusomea kama jinsi alivyoandika yeye mwenyewe. Kiufupi ni kwamba mambo ni mazito zaidi. Sasa imekuwa ni official kabisa kwamba kumbe Davido hakuja Bongo kwa ajili ya show, bali show imekuja tu kama ile sindikiza sindikiza tu, lakini hakuwa na mpango wa kuja kwenye show Tanzania. Inasemekana kwamba Tanzania amekuja kwa issue maalum ambayo ndio iliyomleta pale Wasafi, na kikao kimefanyika na vitu kama hivyo, na uamuzi umeshatoka tayari. Nitakusomea bila shaka ujumbe ambao Mange ameweza kushare pale, alafu utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukiona nitakachokuwa nimekuwekea kwenye screen hapo kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kuandikwa. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe muda wangu, hapa ndo mahali sahihi ambapo nitakuwa nakuletea updates nyingi zaidi kuhusiana na stories zote ambazo zina make headlines huko mitaani. Lakini point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata hapa hapa on time. Tunafahamu kulikuwa kuna tetesi nyingi sana zilizokuwa zinazunguka zinazagaa kuhusiana na sakata la Wasafi Media kuweza kuuzwa. Ukiachana na sakata tu la watangazaji kuweza kugoma, wengine walikuwa wanaondoka kwa kukosa maslahi pamoja na vitu kama hivyo. Ili ni muda mrefu Wasafi imekuwa ikipiga mziki tu, yani vipindi vimekuwa ni kama vile havipo. So mara nyingi unaona ni mziki back to back na vitu kama hivyo. Wengi wakawa wanajiuliza huenda kwa kuna sintofahamu kubwa sana, lakini kibaya zaidi waliokuwa wanaondoka walikuwa ni watangazaji nguli sana na wafanyakazi wenye experience kubwa sana na vitu kama hivyo. Sasa kilichopo ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea ndani ya Wasafi. Hili ndio swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza bila kupata majibu, lakini finally imekuja kujulikana. Tulisikia tetesi za kwamba Wasafi inauzwa, lakini hakutajwa ni nani hasa ambaye alikuwa anainunua. Kumbe kilichokuwa kinauzwa pale ni hisa za Diamond Platnumz pale Wasafi. Yani kiufupi, tunafahamu Wasafi sio ya Diamond peke yake, kuna shareholders tofauti tofauti pale. So ile hisa ambayo alikuwa anamiliki Diamond Platnumz kwenye media ya Wasafi ndicho kitu ambacho kimeweza kuuzwa, ambapo sasa inasemekana Diamond alikuwa na hisa kubwa zaidi pale. Yaani Diamond ni kama vile alikuwa mwekezaji mkuu kwenye media ya Wasafi, na baada ya hapo sasa, kwa hiyo ni kama vile kwa mkurugenzi, alikuwa CEO, alikuwa boss na vitu kama hivyo. So tumeona ujio wa Davido hapa Tanzania. Huyu wengi walijua hapa amekuja kwa ajili ya show, lakini inasemekana kwamba kumbe hajaja kwa ajili ya show. Sasa ngoja mimi nikusomee huu ujumbe hapa ambao ameweza kuandika Mange, pengine unaweza kuelewa zaidi. Anasema mnapotezwa kwa trick ya show, kumbe mwenzenu amekuja kwa special matter. Wamekaa kikao cha siri usiku na uongozi wamefikia mwafaka. Sasa officially Davido ana share kubwa ndani ya Wasafi Media. Vipindi vitarudi na itaendelea kama kawaida, lakini ukweli ni kwamba Diamond hana chake, hana share pale Wasafi, japo atabaki kama kimvuli pale, amefilisika. Ameandika tu hivyo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Snapchat, kumaanisha kwamba Davido ndiye ambaye ameweza kuchukua share ya Diamond pale Wasafi Media. I don't know kuna uhalisia au sio ukweli. Mimi nimekupa tu kama ilivyo kwa sababu ameandika hivyo, so mimi nimeamua nikusogezee kama ilivyo. Maybe unaweza kuwa unafahamu ukweli wewe jinsi ulivyo. Tuambie comment yako ni ipi kuhusiana na hiki, na vipi kama kweli ikawa imeshauzwa kwamba Diamond akawa hana chake pale. Unadhani inaweza ikawa ni Wasafi ile ya kipindi kile ambacho tulikuwa tunaifahamu au ndio unaenda kufa zaidi? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentishe sana, lakini mimi zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.